Siku zote soko nafanyaga huko, si Bunju Arena si wapi. Ni kwaje jana warudi huko? Wameroga.
Hichi ni kipindi cha wewe kufurahi, lakini unaonyeshwa kama umeumia kwa sababu ya Young Africans kupoteza.
Yaani timu kubwa ikifungwa ukifurahi wewe ni mshabiki wa timu dhaifu. Unanisikiliza? Mimi sio shabiki wa timu dhaifu. Mimi naamini timu yangu ni kubwa na hata Simba ikifungwa nitaumia pia. Maneno alafu pili, Yanga ni from Tanzania. Imani imefungwa timu ya Watanzania.
Oa anakusumbua.
Wewe fikiri Watanzania wangapi wameumia? Mimi ni nani nifurahie? Kufurahia maumivu ya mwenzako ni uchawi. Eh? Roho mbaya tu zimewajia watu.
MCHOME MAPOVU, wapo baadhi ya
Kaka, unaweka kichwa kakaangu, tunashuti kichwa chako.
Kwa hiyo unatakaje sasa?
mashabiki wa Young Africans wamesema
Sio natakaje,
Sogea, usipite.
bwana Engineer Hersi Said
nakuelekeza, nasogea wapi?
Sogea sasa.
alikosea kumwonyesha
Sikashasogea.
Kwa unataka kupigana?
Sogea babu.
mwalimu Gamondi katika siku ambazo anajua
Unataka kupigana?
Sogea, nimekwambia sogea.
ataingia kwenye mechi za
Vipi?
Wewe usinishike.
kimataifa.
Hii ni
Sogea.
Usinishike, usinishike.
series, ni mwendelezo wa maandalizi mabovu ya Master Gamondi.
Sasa pisha au? Sogea ukae pale.
Unajua Master Gamondi hii timu ilikuwa ishampalia,
Umetokea wapi mzee?
Sogea ukae ushuti basi.
na ukiangalia hata kimuundo kiuchezaji ilikuwa ni bado.
Sikuelewi, naona una panic.
Hata hivyo wamejitahidi sana, kocha ni mpya na siku 4 5. Licha ya hivyo wachezaji wamechoka. Ukiangalia timu inapocheza unaona wachezaji wamechoka. Timu ya Yanga ni aina ya timu ambayo wachezaji wake wanatumika maeneo mengi. Unakutana na timu ya taifa, unakutana kwenye ligi, wengine wanatumika kidimbwi nini.
Sasa wale vipi wale wanaosema eti nilikuwa nataka nikuulize hilo, na wewe unadhihirisha mashabiki wa wachezaji wa Young Africans wanakutwa maeneo kidimbwi, kitambaa cheupe, elementi.
Sasa video zinaonekana wachezaji wamechoka, na bahati mbaya au nzuri,
Oa, na oa ajenjele.
Mimi mwenyewe anashuti
Ah, basi.
maeneo
waya wa jamaa, ndio maana hata unaona anakimbia.
Nakwambia uzumu zoom na nili yangu hapo basi ufiki huko.
muhimu ndio yamechoka zaidi. Mfano nakupa Stephane Aziz Ki.
Oa kaka.
Unajua timu yote uhai wake ni namba 10.
Hebu zoom mwanangu kwenye simu hapo.
Ile namba 10 kiukweli inabidi waiboreshe kweli kweli, kwa sababu Yanga inatengeneza nafasi nyingi na mastraika wao pia sio ma clinical finisher.
Yes, punguza kidogo. Ongeza. Punguza kidogo. Yes, simu
Prince Dube ni yule yule wa miaka yote. Mimi niliamini kutoka Azam kuja Yanga akabadilika, lakini amekuwa ni vile anakosa sana nafasi nyingi sana, na ili swala linawakosti Yanga kwenye ligi hadi kimataifa.
Kijana mwenye shati jeupe. Kaka, utashuti kweli hapo au tutaanza kulaumiana ndugu yangu?
Ni aina ya timu inatengeneza nafasi, lakini matumizi ya nafasi ni hafifu.
mimi.
Leo ameadhibiwa Yanga na timu kubwa.
Mimi.
Maandiko sasa yamekuwa mengi, Prince mkubwa huyu, wengine wamesema kwamba huyu ni ubaya ubwela,
Hapo mimi najua tutalaumiana.
Yani Dube ataandikwa mara 10,000. Dube ni yule yule
huyu Dube wa Azam ndio Dube huyu,
Dube, yani huyu sasa ndo kazidi. Bora Azam alikuwa anafunga moja moja, lakini udhaifu wa Dube kwenye kushambulia goli ni mdhaifu sana kwenye finisher.
udhaifu wa Dube uko wapi?
Yani so clinical finisher, so yule mmaliziaji mkatili. Kuna wale mafuadi makatili vibaya mno, akipata nafasi on target. Dube leo kupiga hata on target unajua. Sasa kwa namba anaocheza kukosa hata on target, kwa kweli ni mshambuliaji ambaye ameflop sana kiwango.
Kifanyike nini?
Dube tunaondoka sasa.
Kifanyike nini?
Maamuzi wanajua wenyewe viongozi na benchi la ufundi, lakini dirisha dogo ni mbali kwa wafanye mabadiliko ya fasta ili angalau kuiokoa timu, kwa sababu kama wataendelea kutengeneza hivi nafasi hawatumii. Ukiangalia Florent Ibenge ampata nafasi chache, lakini katika hizo nafasi chache clear amefunga.
Wanasema katika eneo la uzuiaji, eneo la ulinzi, Young Africans wametota. Ibrahim Bacca wa siku hizi sio yule Ibrahim Bacca ambaye alikuwa na mke mmoja. Huyu wa sasa hivi ana wake wawili, ametota
Ibrahim Bacca ni yule yule jamani, kiungo ni kizuri, anakaba vizuri, amezuia. Ukiangalia Ibenge mfumo wake anaifungaga Yanga, anaijulia.
moja kwa moja.
Kila timu ina wachezaji muhimu. Aucho ni mchezaji muhimu miaka mingi toka iko Yanga. Yanga imechoka jamani, tukubaliane.
Yanga imechoka, Simba iko juu.
Yanga imechoka this time.
Chome, kama wewe unavyosema, msema kweli kwa kocha huyu German Machine, unaona anafika Krismasi ya huyu mwezi wa 12 kusherehekea?
Tumpe muda ataelekea, ataisaidia timu sababu hizi ni impact za Gamondi jamani. Huyu kocha bado ni mpya. Umeelewa? Bado ana afu hivi watu sio hata nizungumze.
Eh? Nini?
Zoom.